Sawa, ni makala fupi kama ambavyo umeisikiliza au kuitazama ambayo inamhusu Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla, ambayo imeandaliwa na mwenzetu mtayarishaji wa kipindi hiki cha Clouds 360 Bwana Special Nurdin Kabwanga. Na nikukumbushe kwamba unatazama kipindi cha Clouds 360 ambacho kinakujia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi, na leo ni Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024. Utakuwa uliona kwenye mitandao ya kijamii huko tukikueleza kwamba leo tutakuwa naye hapa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na imetangulia makala yake mengi sana ambayo yameelezwa kwenye hiyo makala, masuala mbalimbali ambayo ameyafanya tangu alipokuwa mwenezi yeye pamoja na katibu mkuu na secretariat ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile ameelezwa yale ambayo ameyafanya yeye binafsi kwa nafasi zake mbalimbali kama vile alipokuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Moja kati ya masuala makubwa sana ni jitihada zake yeye akishirikiana na watendaji wengine wa mkoa wa Mwanza kuipandisha timu ya Pamba, nayo pia imezungumzwa hapo. Lakini nataka nianze na mwenezi na swali la kizushi. Kwanza ni kupongeze, maana hatujaonana rasmi kama hivi tangu ulipoteuliwa kushika nafasi hiyo.
Na mimi nikushukuru sana, nishukuru kuja hapa Clouds, nimeshukuru kuwakuta na wewe mtangazaji na mjumbe wa baraza. Lakini nikushukuru ndugu yangu wa muda mrefu Paul hapa tumekutana tena, na hapa mimi ni nyumbani, nimekuwa nikija,
Naam. Ndio.
Kabisa.
lakini kwa leo ni mara ya kwanza toka nimeteuliwa kwa kuwa katibu mwenezi, ni mara ya kwanza, lakini nimekuja hapa nikiwa mkuu wa mkoa, nimekuja hapa nikiwa naibu waziri wa habari. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kunipokea.
Karibu sana.
Karibu sana.
Na moja swali la kizushi ambayo umetaka kuliuliza nimelisikia hapo kwenye makala kama jina lako ambayo Kabwanga amezungumzia kidogo, swala la wewe kujitazama, maana mitama ni mingi. Watu wakikukosa huku wanakutafutia huku ili mradi uanguke. Na leo wakati tukiwa kwenye kipindi hapa asubuhi tulizungumza kidogo na Sam pamoja na PJ kuhusiana na swala la mitama. Lakini inasemwa pia huko mitaani kwenye mitandao ya kijamii kwamba Chama cha Mapinduzi mle ndani kuna mitama mingi sana, hususan vijana wanatengenezeana ajali sana. Yaani akiona mtu amenyooka anaenda vizuri anatengenezewa ajali hata kama anafanya vizuri, ili mradi pale aondoke. Umekuwepo kwenye chama sasa, pamoja na kwamba tunajua umekuwa kwenye nafasi mbalimbali kwenye serikali kwa muda mrefu, wewe ni kati ya viongozi wale tunasema wabobevu, legends, kwenye uongozi.
Kwa muda mrefu. Au tuseme waandamizi.
Yes. Nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na mitama, experience ambayo umekuwa nayo kwa muda huu mfupi uliokaa kwenye chama?
Kwanza mimi niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa alionao kwangu kuniamini katika nafasi kubwa ya kuwa katibu mwenezi wa CCM Taifa. Uteuzi huu mimi niliupokea kwa mikono miwili, lakini tafsiri yangu ya kwanza ni kwamba nimerudi nyumbani, kwa sababu katika maisha yangu mengi nimekulia katika Chama cha Mapinduzi. Mimi nimetokana na CCM, mimi sijapitia CCM. Kuna kutokana na kupitia.
Na kupitia.
Kwa hiyo mimi nimeanza kuwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa tawi la Kilimahewa Kawe hapa.
Okay.
Nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Kawe. Nimekuwa mwenyekiti wa jimbo la Kawe, Umoja wa Vijana za kuchaguliwa.
Ndizo nafasi zote za kuchaguliwa hizo.
Mimi naenda kusoma, namaliza chuo, nafasi yangu ya kwanza, yani ajira yangu ya kwanza ni kuwa mhasibu mkuu wa Umoja wa Vijana
Wa vijana, okay. Taifa.
Taifa. Yani wakati wenzangu wanaenda TRA serikalini, mimi ajira yangu moja kwa moja Umoja wa Vijana, mhasibu mkuu wa Umoja wa Vijana.
Wa vijana.
Baada ya hapo ni kwa sababu ya yani vipaji nilivyo navyo. Mimi hapa ukisema mpira, Paulo anajua.
Umo.
Ah, fundi kabisa.
Ukisema kuimba,
Umo.
sijui ukisema uhasibu, uongozi. Kwa hiyo wakaona vipaji vyangu. Mimi nikateuliwa kuwa mhasibu, wakati huo nikaa meneja wa Vijana Jazz.
Yes, nakumbuka.
Okay.
Vijana Jazz ile ambayo Toka nimeondoka haijawahi kuwa na albamu nyingine. Ni mimi tu niliposimamia, kwa sababu ni vitu navipenda. Na hata ukisikia kwenye miziki sio kwa sababu nilikuwa napenda dansi, kwa sababu pia nilikuwa kwenye tasnia hiyo, yani meneja wa vijana. Kwa hiyo FM wakikuimba sio Twanga Pepeta, tuko kwenye tasnia ya pamoja mwenzao.
Wanamwimba mwenzao.
Kwa hiyo nikaa meneja pia wa vijana jazz huku mhasibu. Nikatoka hapo nikaa katibu wa maadili. Nikatoka hapo nikawa naibu katibu mkuu. Nikatoka hapo nikawa katibu mkuu. Nimekaa miaka 3 pale. Baada ya hapo nimepata CPA, nikateuliwa mweka hazina mdogo kuliko katika historia ya CCM kupewa mikoba ya kuwa mweka hazina kiumri.
Kiumri.
Na nikawa sasa mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa sekretarieti. Kwa hiyo kurudi, ndio maana nisema nimerudi nyumbani, nimerudi sasa kwa mara ya pili kwenye sekretarieti na kuwa mjumbe wa kamati kuu.
Nyumbani.
Niliondoka nikiwa mjumbe wa kamati kuu na sekretarieti nikiwa mweka hazina, na sasa narudi nikiwa katibu mwenezi. Kwa hiyo mimi niseme mpaka nafika hapa naielewa CCM vizuri.
Vizuri sana.
Lakini mpaka nafika uelewe kwamba hata kama ndo hivyo basi nimekwepa mishale
Mingi.
Kama mitama ilikuwa mingi sana.
kama mitama basi nimekwepa mingi sana.
Mingi,
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naelewa kwanza majukumu yangu kama katibu mwenezi, lakini pia naelewa taratibu, naelewa namna ya kuifanyia kazi nafasi niliyopewa. Kwa hiyo mimi niseme tu hayo mengine ya tahadhari, wakati mwingine ni vizuri, wanasema wasiwasi pia ni akili.
Ni akili ya.
Kama kuna mtu anasema bwana Makalla chukua tahadhari, mimi napokea ushauri huo, lakini mimi niseme tu kwamba nafasi yangu haitonifanya mimi nijikweze, nafasi yangu haitonifanya mimi nisahau majukumu yangu. Kwa hiyo naamini mwenyekiti ameniamini na mimi nitalipa imani yake aliyoijenga kwangu kwamba Makalla naweza nikamtumia katika nafasi ya uenezi, na mimi niseme upele umepata mkunaji.
Mkunaji. Haya, asante sana. Na hapo hapo umegusia swala la unaelewa majukumu yako pamoja na changamoto ambazo unaweza kukutana nazo ambazo kwenye kazi yote lazima ziwepo, pamoja na mitama ambayo unasema ulianzia kwenye chama mpaka hapo ulipopita, maana yake inawezekana umeikwepa mingi sana mpaka umefika hapo. Umegusia majukumu. Siku za hivi karibuni kuliibuka mjadala. Na mjadala huu ulikuwa watu wakihoji, hivi kazi za mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni zipi? Na hii ilitokana na baadhi ya waliopata nafasi hiyo ya uenezi kufanya masuala mbalimbali. Kwa mfano, tuseme tu mfano kipindi kile ambacho Paul Makonda ndo alikuwa mwenezi. Kwa hiyo ikaibuka mjadala, hivi mwenezi wa CCM kazi zake ni zipi? Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi sana huko. Sasa umesema unayajua majukumu yako, na kwa faida ya mtazamaji wetu tupate kuyafahamu majukumu ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni yapi?
Ni yapi?
Kwanza mwenezi, mimi ndo msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa jambo lolote lililoratibiwa katika vikao, jambo ambalo linatakiwa litolewe ufafanuzi, mimi ndo msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Idara yangu pia inasimamia mahusiano na vyombo vya habari, na ndo maana
Kwa ngazi zote, hata iwe chini unaweza kusemea ngazi ya taifa ama hata ngazi ya mkoa, wilaya, jambo likihusu chama unaweza kulisemea?
kila ngazi ina katibu mwenezi, lakini mimi nisemee taifa.
Taifa.
Mimi naongelea kwa nchi nzima, ndo msemaji wa Chama cha Mapinduzi.
Taifa.
Lakini pia yani kwenye kampuni ni kama marketing manager pia, na kukibrandi Chama cha Mapinduzi, na ataki yoyote ya Chama cha Mapinduzi mimi niko tayari kukihami chama changu.
PR.
Lakini pia na majukumu ya itikadi. Itikadi unaelewa maana yake, itikadi ni kama imani, naamini katika nini?
Imani ya chama.
Ehe. Lakini pia mimi nahusika na mafunzo. Kwa maana hiyo idara yangu inahusika na mambo ya usemaji, vyombo vya habari, lakini pia katika mambo ya mafunzo. Maana chama chochote ambacho kinatakiwa kuwa dynamic lazima kiwekeze katika mafunzo. Dunia inabadilika. Kwa hiyo lazima mtrain watu. Na ndio maana CCM inaendelea kuwepo kwa sababu CCM inajibadilisha kutokana na hali iliyopo na wakati, lakini pia swala hilo la kuwaweka watu kuelewa itikadi na misingi ya chama chetu.
Na wakati.
Lakini mambo haya ya sera, programu zozote, uandaji wa programu, sera, ilani ya uchaguzi iko katika idara ya uenezi.
Okay.
Kwa hiyo pia na kueneza utekelezaji wa ilani, mafanikio ya chama chetu, na ndo branding yenyewe katika siasa. Kwa hiyo mimi naelewa majukumu ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Piga la pili.
Niendelee?
Endelea.
Okay, sawa. Umegusia hapo katika majukumu yako kama mwenezi kufanya branding ya chama na kadhalika. Na siku za hivi karibuni tumeona baada tu ya katibu mkuu mpya kuteuliwa na secretariat ile kutimia, mmefanya ziara kwenye mikoa 11 na zilikuwa ni awamu mbili. Na hivi karibuni naamini mtaenda awamu ya tatu.
Ndio.
Katika hii ziara ambayo umeifanya au hizi ziara ambazo mmezifanya, tumeona changamoto nyingi ambazo mlikuwa mnakutana nazo, kwa maana kwa sababu mlikuwa mnasikiliza wananchi wana maoni yao, kero zao na kadhalika. Kitu gani kikubwa ambacho mmekibaini kwenye zile ziara, kwa maana ya matunda yapi ambayo mmeyapata kwenye ile ziara?
La kwanza nikubaliane na wewe kwamba kweli tumekuwa na ziara katika awamu mbili. Tulikuwa na ziara kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa 6 ambao tulianza Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe mpaka Ruvuma. Halafu tukaja na hii ziara ya juzi ya mkoa wa Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga, mikoa 11. Na sasa tutakuwa na ziara nyingine ya kwenda Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza na Mara. Malengo ya ziara yetu ni malengo yalikuwa makubwa manne. La kwanza ni uhai wa chama chetu, kuangalia uhai wa chama chetu. La pili, na katika hilo uhai wa chama maana yake kuangalia msingi wa chama chetu katika ngazi za chini, mabalozi wa mashina yetu yako vizuri, kwenye matawi kukoje, kwenye kata. Kwa hiyo tumejiridhisha uhai wa chama chetu uko vizuri. Lengo la pili ilikuwa ni kuhamasisha na kuandaa wananchi kama maandalizi ya umma kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu. Kwa hiyo tumefurahi kwamba mikoa, wilaya mpaka ngazi zote wako katika maandalizi ya kushiriki vizuri uchaguzi na kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa. Lengo la tatu ilikuwa ni kukagua ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa. Tumeona kwamba fedha nyingi, miradi mingi, fedha nyingi zimepelekwa, miradi mingi imejengwa. Na katika hili niseme tu kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika historia ya rais aliyeidhinisha fedha nyingi za maendeleo ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Kila kijiji, kila kata kutakuwa na alama ya kusema kwamba kuna mradi umefanyika. Na lengo la nne ilikuwa ni usikilizaji wa kero za wananchi.
Ndio wananchi.
Na katika hili eneo nafikiri wengi mlikuwa mnafuatilia.
Ndio palikuwa patamu.
Na mliona tulikuja na approach ya usikilizaji wa kero kisayansi. Tumewasikiliza wananchi 806 mikoa 11, wananchi 806, kwa maana kero 806.
Katika hizi awamu mbili. Okay. Na sita.
Na kero hizi zipo tulizozitatua moja kwa moja na zipo kero ambazo tumetoa maelekezo namna ya kuzitatua. Uzuri ni kwamba katibu mkuu ameweka utaratibu wa kuziratibu na kuwa na kumbukumbu namba za simu za watu waliotoa kero, na sisi tunawapigia moja kwa moja kwamba vipi swala lako. Wengi wana respond kwamba nimesaidiwa, kero yangu imeisha, mwingine anakutumia message. Kwa hiyo mimi niseme ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Okay, hapo hapo PJ, kabla hujaendelea.
Naam, naam.
Tumeona sio tu kwenye chama, hata kwenye serikali. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani alikataa mabango kwamba ninapokuja kwenye mikoa yenu, kwenye wilaya zenu, sitaki kuona mabango kwa sababu nimeteua wakuu wa wilaya, nimeteua wakuu wa mikoa, kuna yani kwenye kila ngazi kuna viongozi. Lakini tumeliona pia mnapopita viongozi wa chama Pia mnakutana na wananchi ambao wanatoa kero, lakini wapo kule viongozi ambao kuna wenezi mpaka huko ngazi ya chini, kuna makatibu mpaka ngazi ya chini, lakini kadri siku zinavyokwenda kero zinaendelea kuibuka. Naamini hata leo mkipita kwenye maeneo yale ambayo mlienda mkakuta hizo kero 806, mtakutana na kero zingine. Changamoto ni ipi? Unafikiri kwamba hawa watendaji wetu kwenye ngazi mbalimbali hawatimizi majukumu yao inavyopaswa, au shida ni nini hasa?
Kubwa sisi tunakwenda na dhana ya kuamini sisi ni chama chenye serikali. Chama cha Mapinduzi ndio kilichoenda kuomba ridhaa ya wananchi. Hakuna duniani serikali inaenda kugombea. Ni chama kinaenda kugombea, kinachaguliwa, kinatengeneza serikali.
Serikali
Lawama yoyote ya kuwepo na changamoto kinalaumiwa chama kilichopo madarakani.
madarakani.
Kwa hiyo sisi ni njia pia ya kupita ku cross check kwamba sisi baada ya kuchaguliwa tumeunda serikali, wananchi wetu tunataka kupata feedback, mnaendeleaje? Kuna changamoto yoyote? Unaweza ukaenda kwenye kijiji, wana maji, wana umeme, wana zahanati, wana shule, wana kila kitu, lakini wakwambia kero yetu hapa, bango letu sisi hapa, mwenyekiti wetu asomi taarifa ya mapato na matumizi, ambao wao wanaona ni kero. Na hiyo na sisi tunaiona ni kero kwa sababu hawa wananchi pia miradi hii ambayo tunasaidia pia na wenyewe wanashiriki.
Wanapaswa kuifahamu pia.
Sasa wanapaswa kuifahamu. Kwa hiyo wananchi wale unataka waache. Kwa hiyo na sisi tunaelekeza kwamba wananchi hawa kimbilio lao ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawataka na viongozi wa ngazi zingine, iwe ya tawi la kata wa Chama cha Mapinduzi, wasiwaachie tu watendaji wa serikali, kwa sababu wananchi wanaamini CCM ndio kimbilio lao. Kwa hiyo sisi pia inatupa picha kwamba okay, kuna wananchi wanapaswa kusikilizwa. Msiende tu kuwaambia habari ya miradi tumeleta hiki na hiki, lakini pia wampeni nafasi mpate feedback.
Yeah.
Hata ungekuwa na hoteli unakuwa na shughuli ya kufanya huduma, si ndio maana kuna sanduku la maoni.
Yes.
Sanduku la maoni, yes.
Unaweza ambia bwana chakula kizuri lakini ila kinachelewa, kina chumvi,
Au kina chumvi.
Au wahudumu wana
wahudumu, umeelewa?
Kauli zao mbovu.
Kwa hiyo ni vizuri, na hiki ndio chama ambacho kina demokrasia. Huwezi tu ukaenda na jambo lako, basi wapeni na wenyewe nafasi waseme, kwa sababu pia wataweza kuwasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi pamoja na kupokea hizo kero, tafsiri yetu tunapata mrejesho nini kilichopo na hatua ya kuchukua, lakini na ndio maana maelekezo yetu ni kuongeza kasi ya kusikiliza hao wananchi, kuwatatulia kero zao. Hata tungerudi tena tulikopita, kero zitajitokeza tu. Hata ndani ya nyumba huwezi kutimiza kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo na katika jamii, mimi nikuchekeshe, tumeenda Singida, waambia haya wenye kero waje, wamefoleni bwana watu. Katokea jamaa mmoja, mtani wangu mmoja, kaniambia mimi nimekuja tu. Nikamwambia kero yako ni nini? Anasema bwana, mimi mwalimu mmoja kachukua mke wangu. Halafu nikamwambia kwa hiyo kero hiyo ikoje, unataka tukusaidiaje? Anasema hapana, nimechukua chuma kingine.
Ah, unaona sasa.
Kwa hiyo
Bandika bandua hiyo.
Nikamwambia sasa kama umechukua chuma kingine, kwa nini sasa uje? Anasema nitaka tu CCM ijue kwamba mimi ni
Kwamba kuna mwalimu huku.
Eh, eh, ndio.
kada mwenzenu, nilipata matatizo, nani mke wangu alichukuliwa, nimeongeza chuma kingine, CCM ijue tu na chuma kingine.
Kwamba nina chuma kipya.
Amewapa feedback.
Yaani anaona tu kwamba hiki ni chama kikubwa, kijue mambo yangu.
Yeah.
Na yeye mwenyewe ni kada, anasema nitaka tu CCM ijue.
Yeah.
Na ajue kwamba mwana CCM hayumbi, amechukuliwa, amechukua kipya.
Eh,
Ambia bwana kwa hiyo akasema nilichomwambia sasa hii ni kero. Anasema hapana, mimi nataka CCM ijue
eh,
Taarifa.
eh,
kwamba kada mwenzenu chuma hiki kimetoka, nimeweka chuma kingine.
eh, eh. Kingine maisha yanaendelea.
Lakini mwenezi, unajua hilo ni funzo.
Lakini na yeye yuko kwenye orodha ya kero.
Hilo ni funzo, lakini mwenezi kwa hasa Katika kipindi kama hiki ambacho watu wanauana, watu wanatiana ulemavu kwa sababu mtu alichukua mke wangu, huyu mwanamke wangu amenisaliti na muua. Huyu ameleta solution kwamba mbona tuko wengi kuliko nyie wanaume, kwa nini uue mtu?
Yes. Positive kabisa. Kabisa.
Ni positive.
Na mimi nilijiuliza sasa ni kero? Anasema hamna, hiki ni chama kikubwa, lazima CCM ijue.
Sawa. Comrade Makalla, kwanza hongera sana. Hiyo huo ni mfano mmoja mzuri ambao sasa unasema ume cross cut.
Positive.
Lakini anaingia kwenye 806.
Naye yumo.
Safi sana, safi sana. Kwa kabla yenu nyinyi watangulizi wenu hususan aliyekuwa ameshikilia nafasi yako Comrade Makonda alizunguka takriban nchi nzima na nafikiri kuna baadhi tu ya mikoa alikuwa amebakiza. Nilikuwa nataka kujua kitu kimoja. Katika mikoa 11 ambayo mmetembelea, ndio pungufu ya yeye alikuwa aikamilishe kutimiza nchi nzima, na pengine utofauti uko wapi kati ya ziara zilizokuwa anazifanya Mheshimiwa Makonda na hizi ambazo mmefanya za mikoa 11?
Sisi hatujatengeneza mstari wapi alipoishia. Sisi kama secretariat na katibu, unajua katibu mkuu alikuwa hajazunguka, alianza kwanza mwenezi.
Ndio. Comrade Nchimbi, yeah.
Kwa hiyo sisi tumeanza na katibu mkuu pamoja, na nia yetu ni kwenda mikoa yote, haijalishi kuna katibu mwenezi alipita au nini, lakini sisi tunaanza na katibu mkuu.
Pamoja. Yote.
Kwa hiyo mi niseme tu yeye Makonda alitimiza wajibu wake kama mwenezi katika eneo lake na kwa nafasi yake na wakati ule.
Kama mwenezi.
Na mimi nimepokea hapo kijiti, nitaendelea alipoishia.
Kwa hiyo ina maana kwamba hizi kero 800 na kitu ambazo mliorodhesha, zile za ambazo ziliorodheshwa wakati wa ziara ya Makonda hamkuzijumuisha pamoja,
Sisi tu niseme tumeanza upya,
kwamba nyinyi mlianza fresh. Okay.
na ndio maana nakwambia hata tungerudi leo, yani huwezi kukosa kero. Kwa hiyo mi niseme tu hizi ni zile fresh tulizozisikiliza sisi, na wakati mwingine mtu anakuambia alikuja labda makamu mwenyekiti, alikuja mwenyekiti wa jumuiya, alikuja katibu mwenezi. Kwa hiyo bado unaendelea kuzisikiliza.
Okay. Na haya matatizo au kero ambazo mnazokutana nazo Comrade Makalla, ni tafsiri kwamba pengine serikali ambayo iko madarakani kupitia Chama cha Mapinduzi inashindwa kusimamia vizuri majukumu yake?
Mimi niseme hivi, nirudie tena swala la kusema kwamba serikali labda kuna udhaifu wa kufanya kazi, tutakuwa tukififisha mafanikio na mambo mazuri na jitihada za watendaji wa serikali wanazozifanya. Kumefanyika, kuna kazi imefanyika. Lengo letu ni kupita kupata mrejesho, wananchi wetu wanasemaje. Kuna kero zingine siwezi kuzitaja, wengine wanaeleza namna, yani wanatoa ushauri wa kukijenga Chama cha Mapinduzi, wanatoa ushauri kwamba miradi ya CCM, wanatoa ushauri kama namna gani ya kupiga kura za maoni. Kwa hiyo unapokea vitu vingi sana. Kwa hiyo hizi 806 isitafsiriwe kwamba vile kwamba ni kero na labda ni udhaifu wa utendaji wa serikali. Wamefanya kazi, lakini tungependa wafanye vizuri zaidi na waongeze kasi. Tungefurahi kama rais alivyosema, ni sitaki kufika nikute bango.
Mabango.
Maana yake alikuwa anataka kwamba afike mahali hakuna kero. Na ndio maana unaona kila mkuu wa mkoa anahangaika, kila mkuu wa wilaya anahangaika kuitisha mikutano ya watu kusikiliza kero. Kwa hiyo mi niseme tu ni kuongeza kasi ya kusikiliza hizo kero, tufike mahali tu wananchi wasiwe na kero. Japo ni jambo gumu.
Ni gumu ya.
Kuna watu pia wabishi. Kuna mtu anakuja ameshashindwa mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, ameshindwa mahakama kuu, mahakama ya rufaa, majaji watatu, lakini anataka wewe ufute, mwenezi au katibu mkuu, futa maamuzi yao ya mahakama.
Ya rufaa.
Kwa hiyo hivyo vitu unavikuta sasa mahali popote. Ukimwambia sisi hatuwezi kusikiliza swala la lililopo mahakamani au lililoamuliwa mahakamani, hayo makesi yako mengi. Kwa hiyo kila atakayekuja Atakuja atajitokeza na wana makaratasi kwamba bwana, mimi na nyaraka hizi za mahakamani, nimeshindwa mahakama zote. Sasa nyie ndio wenye serikali, naomba kuanzia leo mfute. Ilinitokea mimi Mbeya nikiwa mkuu wa mkoa, mtu alikuja na makaratasi ananiambia, wewe rais kakuteua kuwa mkuu wa mkoa hapa, kuanzia leo mimi nataka unipe haki yangu, futa kabisa hii mahakama kuu.
No.
Nikamwambia sitoweza. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo ni yaliyoko mahakamani na watu bado wataendelea kuja na kulia, lakini unakuta huwezi kumdanganya, unampa tu ukweli. Na ndio mambo mengi sisi yalikuwa nje ya kamera, tunatoa ushauri nini cha kufanya.
Sawa sawa. Sasa kwa maoni yako, lakini pia kwa nafasi uliokuwa nayo ya katibu wa uenezi, nafasi kubwa sana. Mnafikiri hii movement ambayo imefanyika, ziara ya nchi nzima kusikiliza kero na kufanya monitoring ya namna ya utekelezaji, pengine ya kutatua hizo kero, imekuja kwa wakati au mlichelewa kidogo?
Hapana, mimi niseme imekuja kwa ni wakati mwafaka, kwa sababu halijaanza leo. Ukiangalia agizo alilotoa Mheshimiwa Rais, mimi bado mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimetoka Dar es Salaam nimeenda na aliniteua 2021 mwezi Mei.
Mwanza.
Kwa hiyo alipokuwa anatuapisha alituambia tusikilize wananchi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo limeanza muda mrefu.
Mrefu.
Kwa hiyo mimi niseme tu ni endelevu, lakini tuongeze kasi ya kutatua matatizo ya watu. Na hii siwezi kusema kwamba na down, yani wingi wa kero tu downplay mafanikio yaliyopatikana au jitihada zinazoonekana. Hapana, ni vitu vidogo lakini vifanyiwe kazi.
Kazi.
Yapo mafanikio na wapo watu na watendaji ambao wanafanya kazi usiku na mchana kutatua migogoro ya ardhi. Unamuona waziri anavyofanya, waziri wa ardhi hivyo hivyo.
Yes.
Maana yake matatizo haya ya ardhi yako mengi, ni nchi nzima, na migogoro mingi anaendelea kupambana nao waziri wa ardhi.
Nzima. Okay. Sawa. Mwaka huu mwishoni tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini Mungu akitujalia uhai mwakani tena uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na rais. Sasa tukianza kwenye mwaka huu, kama tunavyosema hapa tumezungumzia sana swala la ziara, mikoa 11 tayari mmepita. Huko katika maeneo ulipopita, unaionaje hali ya kisiasa? Ikitokea leo ndo tunaingia kwenye uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kipo kwenye nafasi gani? Lakini kumbukumbu zinaonyesha kwamba mwaka 2019 Chama cha Mapinduzi kilikuwa peke yake kwa sababu vyama vingine vya upinzani vilisusia uchaguzi. Kwa hiyo CCM ni kama ilijimwaya mwaya peke yake. Sasa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kinajipangaje katika kukabiliana au kujipanga kihoja na hivi vyama vingine? Hatujui kama vitashiriki au havitashiriki. Na sidhani kama wamesema chochote. Kwa hiyo tunajipangaje hapo?
Mimi niseme tu kwamba ziara zetu kama nilivyosema ilikuwa kuangalia uhai wa chama, lakini pia kuangalia maandalizi ya uchaguzi. Tumejiridhisha kwamba Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote wako tayari kwa uchaguzi, na tuna matumaini makubwa ya kushinda uchaguzi huu kwa kishindo, na zipo sababu. La kwanza, nyenzo yetu kubwa, msingi wetu na ajenda yetu kubwa ni utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi.
Ndio.
Hiyo ndio ambayo kila mmoja anaona, iwe katika kijiji watakuwa na zahanati, labda wana madarasa, watakuwa labda na mradi wa maji, watakuwa na umeme, kuna vitu vya kuonyesha. Naamini kwamba hiyo ndo silaha kubwa tuliwaahidi, tumetekeleza, na tunatupe nafasi nyingine. Kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa itapeleka meseji nzuri ya kupata ushindi mkubwa kwa uchaguzi mkuu unaokuja.
Unakuja.
Kwa hiyo na harakati za vyama vingine vya siasa, lakini harakati hizo sisi hazitutii hofu, hatutishiki.
Haziwatishi.
Tumejipanga na tunaamini tutashinda kwa haki, tutashinda. Tuna tume ya uchaguzi nzuri, huru, na mimi niseme uchaguzi utakuwepo wa serikali za mitaa na utakuwepo uchaguzi mkuu, na katika hili hata bajeti ya serikali imepitisha Kuona kwamba kuna fungu kwa ajili ya uchaguzi serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini lingine wanasema adui yako muombee njaa. Tunaona namna ambavyo wenzetu ambao ni wapinzani wetu nao wanapata matatizo, mgawanyiko na mgogoro katika vyama vyao. Kwa hiyo hiyo ni sisi tunaiona ni fursa kuendelea CCM kuaminiwa na kushinda kwa kishindo.
Vita vya kunguru wanasema.
Furaha ya mwewe sijui.
Vita vya panzi, furaha kwa kunguru. Sawa. Sasa tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani, moja kati ya kake bora kabisa ni swala la maridhiano, demokrasia, na akaja na ile 4R. Lakini vyama vingi vya upinzani madai yao ni kwamba chama hakiko tayari kwenye haya maridhiano kutokana na sababu kadhaa ambazo wanazitaja. Uwepo wa katiba mpya kabla ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Mbili, tume ya uchaguzi ambayo itakwenda kusimamia uchaguzi huo mkuu unaokuja. Kwa upande wako kama mwenezi, Chama cha Mapinduzi kinajipanga vipi au kipo kwenye upande gani kwamba inakwenda kutekeleza ama inaendana na ile dhamira ya mwisho maridhiano au tuseme msingi wa demokrasia?
Mimi kwanza niseme nipongeze jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mzalendo, amekuwa mwanadiplomasia, amekuwa mwanademokrasia wa kweli. Mheshimiwa ndio aliasisi, na lengo kubwa ni kuhakikisha Tanzania inabaki kuwa moja, Tanzania inakuwa na amani na utulivu.
Yeah.
Na tumeona ushahidi wa baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wamethibitisha. Kwa mfano, mimi ni mnukuu Tundu Lissu aliwahi kusema Rais Samia anafanya vizuri.
Ndio. Yes.
Rais Samia amewaachia baadhi hata ya watu waliokuwa na kesi, wanasiasa. Na hata mimi nilikuwa na kesi kama 6 hivi. Kwa akampongeza Tundu Lissu huyo. Halafu ni azime pia mwaliko aliopewa Mheshimiwa Rais kwenda kwenye baraza la akina mama wa Chadema, akahudhuria.
La kina mama.
Alikuwa anaonyesha kwa vitendo kwamba yani anaamini katika kile alichokianzisha cha 4R, na akaonyesha kwa vitendo ameenda pale.
Yuko tayari kwenye maridhiano.
Hiyo yote ilikuwa ni uthibitisho kwamba rais amedhamiria, na katika hilo nchi yetu imeendelea kuwa tulivu, na hii mikutano yote inayofanyika ni kwa sababu ya hizo 4R. Kwani sisi tunataka kujifanya hatuna ufahamu kwamba mikutano ilizuiwa? Mikutano ya siasa ilizuiwa, lakini karuhusu mikutano hiyo, na hata hao wanaomtukana wanatumia hiyo hiyo uhuru huo huo aliotoa yeye kwamba fanyeni mikutano, lakini maandamano akasema waacheni, wamefanya maandamano. Hivi tukijiuliza hivi yalikuwa na impact yote maandamano? Ukiwauliza Watanzania wa kawaida wanaona kama ilikuwa tu ni watu wanafanya mazoezi ya viungo kama mazoezi ya kawaida kwa ajili ya afya, hakukuwa na jambo lolote. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mheshimiwa Rais amethibitisha na ana nia nzuri, na kwamba kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ana nia ya dhati, na hayo ambao wao wanapigia kelele, mi niseme tu kwamba ni namna ya utekelezaji. Kama mikutano ya hadhara karuhusu, maandamano karuhusu, tume huru ya uchaguzi ipo. Swala hapa katiba. Katiba sio jambo ambalo unaweza ukalifanya leo ukaamka asubuhi ukalifanya. Swala tunapobishana hapa ni namna gani ya kuwa na hiyo katiba mpya. Na Mheshimiwa Rais aliwaambia, je, tutumie rasimu ya Jaji Warioba? Je, tuanze upya kabisa? Je, tutumie hii tuboreshe? Kwa hiyo swali niko hapo, lakini wao wanasema tu katiba mpya. Katiba mpya sasa tuanzie wapi?
Lakini na wenyewe wanataka tu kama katiba mpya, yani iwe mazungumzo kati ya Chadema na CCM. Katiba mpya ni jambo kubwa, linahitaji wadau wengi, ushirikishaji wa wananchi vizuri, utaratibu ulioratibiwa vizuri.
Jambo la kitaifa.
Sasa wale wanafikiri tu kama katiba mpya ni kama vile unataka kusonga ugali, unaweka maji, umesonga ugali umetoka. Ndo tunachokosania hicho. Haya mengine yote yamefanyika na dhamira ya CCM ipo tayari
Hata sasa.
hata sasa, lakini katika utaratibu unaoeleweka. Je, tunaanzia wapi? Yani hatuna, tuanze zero, tusiwe na, yani tuanze na katiba, tunaanza kuandika mwanzo, utangulizi iwe hiki iwe hiki, au tubadilishe hii tulionayo tuweke kile tunachokihitaji, au tutumie ile rasimu. Kwa hiyo huo ndo mjadala wengine. Kwa hiyo sio kwamba Mheshimiwa Rais amekataa, lakini huo uhuru wanaotumia wa mikutano, wa maandamano ni kwa sababu ya hizo 4R.
Okay. Sawa sawa. Comrade Makalla, umemtaja hapo Mheshimiwa Tundu Lissu na namna ambavyo anaridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais na ukataja idadi ya kesi ambazo pia zimesaidiwa kwa upande mwingine na Mheshimiwa Rais za Tundu Lissu mpaka kukaa sawa. Unavyomtaja Tundu Lissu, na katika siku za karibuni umeonekana kabisa ukisikika au ukinukuliwa ukiwananga upinzani, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa pale ulipokuwa ukimkaribisha bwana Msigwa, bwana mchungaji. Kuna namna ambavyo pengine mkikaa mle ndani mnatamani kwamba huyu mtu kama tungekuwa naye nafikiri tungefanya vizuri zaidi, kama sijui kama unanipata vizuri, kwa kumtaja mchungaji Peter Msigwa kwa jinsi ulivyokuwa ukinukuliwa na ukionekana kwenye vyombo vya habari usema karibu njoo huku tutakukaribisha na vitu kama hivyo. Kuna room ambayo pengine kuna wakati mnakaa mnasema tukimpata huyu jamani jembe sana, japokuwa huko pinzani, akija huko kama kwenye football.
Kama kwenye mpira.
Mimi niseme nilikuwa najua kwamba ndani ya Chadema kuna mgogoro, na hata sasa kinachofanyika ile ni sinema tu. Tunajua kuna mgogoro. Yaani wale wanaishi kiscout, unampa mkono hivi, kumbe mwingine umekunja ngumi. Tunajua hilo sisi kwamba Chadema haiko salama, na mgogoro wa Chadema umeanza muda mrefu. Kuna swala la wabunge wa viti maalum.
Maalum. Halima na wenzake.
Chadema haijawahi kutulia. Sasa wametoka hapo, wamekuja kwenye uchaguzi wao, na hapa ndo tunapothibitisha sisi utofauti wa CCM na vyama vingine, yaani ukomavu wa CCM. Uchaguzi wa ndani huwezi kusikia makelele hayo, lakini wenzetu kidogo, na hapo hajakamilisha kanda hiyo, amefanya kanda kule kule kanda ya Ziwa kule, wamekwenda kufanya nani huku nyanda ya juu kusini, wamefanya pale magharibi, wamefanya na Serengeti.
Nenda juu kusini.
Kanda nne tu ndo kelele huo na mgawanyiko mkubwa katika chama chao, kwanza kutuhumiana habari ya hela chafu na nini, vitu ambavyo yani havikupaswa kwa chama kile ambacho tulitegemea kiwe kimekuwa kuwa na mgogoro kama ule. Na tuwaombee kwa sababu bado wana uchaguzi kule kwa Lema na kanda zingine za pwani wafanye. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunajua Chadema hakuko salama, na ndo maana Msigwa alipolalamika akatoka hadharani na kambi yake ndio inayolalamikia kuhusu hela chafu. Ulimsikia Tundu Lissu alivyosema, alisemea Iringa.
Yeah.
Wengine tulielewa tu pale kwamba hii kambi imezidiwa. Lakini Msigwa baada ya uchaguzi alitoka na kuitisha vyombo vya habari kwamba nimedhulumiwa, taratibu hazikufuatwa na hawa waliokuja kusimamia walikuja kwa maelekezo, mimi ni anguke.
Habari.
Kwa hiyo yule ni mchungaji bwana. Mimi niliamini maneno yake kwamba mchungaji hawezi kudanganya, na niliingiwa na huruma. Nikasema, mchungaji, nimekusikia namna ulivyoonewa, na kwa sababu hiyo wewe hutakiwi kwenye hicho chama, mimi nakuomba uje Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi.
Mchungaji yule hawezi kuja kudanganya, ameonewa. Na mchungaji, mimi nikasema bwana, nakukaribisha. Na mimi naamini mchungaji atakuwa alinisikia. Na sisi CCM inapokea watu, sio kusema tu kwamba labda huyu itakuwa hivi. Hiki ni chama cha siasa Chama cha siasa kinaongeza wanachama wake. Unajua, ukiwa na wanachama wengi mnajenga nguvu kubwa ya ushawishi kupata wapiga kura wengi. Kwa hiyo kama Msigwa angekuwa amejitokeza akanisikia akarejea, naamini na yeye ana watu pale Iringa ambao wataunga mkono jitihada zake. Kila mtu, hata wewe binti Lindi una watu wanaokufuata, hata Po huyu ana watu wake Mwanza
Wengi sana.
Ni kweli.
wanaomfuata. Kila mtu Nurdin ana watu wanaomfuata.
Ni kweli. Lakini comrade, haikutokea mkaenda inbox
Na mchungaji tukwenda, mimi niliamua tu kutoa ile kwa sababu mchungaji mimi nimekuwa naye bungeni, tulikuwa wote wabunge na
na mchungaji? Ndio.
Mnafahamiana.
tunafahamiana wote hawa akina Lema tunafahamiana, tulikuwa wote bungeni, akina Sugu hao. Kwa hiyo akina Wenje wale akina Heche tunajuana. Kwa hiyo nilimwambia tu, lakini sikuweza kuwasiliana naye. Lakini mimi kwa kweli kama chama hicho kimemtendea mambo mabaya haya, mimi kwa kweli niko tayari kuona kwamba Bwana Msigwa asiendelee kulalamika na kuonewa. Bado tuna uwezo wa kushirikiana.
Na uko tayari kumpokea wewe mwenyewe?
Yaani niko tayari wakati wowote.
Sawa, tumezungumzia hapo swala la dhamira ya Mheshimiwa Rais hususan kwenye swala la demokrasia na maridhiano. Lakini miaka 57 ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wa Tanzania tunaofuatilia masuala haya tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kimejiwekea utaratibu huku Tanzania bara na